Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu jiulize, wewe ni chipukizi au ni shina? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na juzi hapa toka tumeenda tumepata neno kwamba kila maandiko kuna neno lako. Kuna nini?
Kuna neno
Neno lako ambalo kule neno unapolitafuta ndipo unajiunga kwenda kuwa nini? Kwenda kuwa tawi, si ndio?
Amen.
Neno lile ni Yesu mwenyewe, si ndio msingi?
Amen.
Wewe unasema kwa hii napandia hapa. Sasa ukipanda hapo huwezi kuwa msingi, wewe unakwenda kuwa nini? Tawi. Je, muulize toka umening'inia hapo umepata matunda? Toka umekwenda kuning'inia ukawa tawi, una matunda? Muulize jirani yako. Toka umepata neno, maana kila mtu ana neno lake hapa.
Amen.
Je, neno hilo lina matunda? Hujanielewa?
Amen.
Hujanielewa? Toka umeanza kutafuta Yesu mwingine umeokoka ndio umekuja mpaka hapa. Si una neno lako ushalipata? Kwamba hili neno linaponiingia kwa mfano huu na mimi kwa mfano huu, je, una matunda? Maana je, ni tawi lina matunda au halina matunda? Alafu ndo nakuja kwenye nini? Unakuta maandiko yameandikwa ile na unaogopa ile Luka 3 mstari wa 9. Msomee haraka pale. Maana sikuandaa mstari aina yote. Mungu asema atanipa hapa hapa.
Luka sura 3 mstari wa 9 unasema, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Amen.
Hebu rudia tena.
Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Amen.
Sema du. Si shetani huyo. Ni mtu anayetaka matunda yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa usiogope kama unaamini kuna Yesu ambaye ana rehema.
Amen.
Anasema basi shoka limefanyaje? Imeshaingia wapi? Kwenye mti, yani ule mti, yani shina ndio lina mti. Shina moja kwa moja ni nini? Ni mti. Lakini hapa tabu iko kwenye nini? Kwenye tawi. Tabu kwenye nini? Kwenye tawi. Hapa atasema tangoa shina. Hajasema tangoa mti, anasema ile shoka itaingia kwenye nini? Kwenye tawi. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Sasa inapokuja hapo ndipo naanza naona kaka jambazi kaingia. Kumbe lazima utulie pate kujua hii tabu inatokana na nini na mimi nifanye nini. Haleluya. Ndipo anasema uruhusiwa hasira inaruhusiwa, lakini isifike jioni uanze kutafakari kwa nini nimekasirika, ili upate kujua usije ukaota shina la nini na uchungu. Bwana asifiwe. Sasa kabla sijaendelea, labda nifanye hivi unavyosikia mambo yote duniani, sema mambo yote duniani, mambo yote ya mbingu na ya chini sana, asili yake ni Mungu. Haleluya. Asili yake nani? Ni Mungu. Kabla hujaanza kuangalia watu, kabla hujaanza kuangalia shetani, shetani ambao mjui, ujiangalia kwanza, angalia Mungu anahitaji nini. Haujanielewa? Tungejikita kwa hivyo tusingekuwa tunatabika sana. Halo? Au utaniambia nasema nini? Au nikwambie hivi. Nataka leo tunapotoka hapa, na kwa sababu tulitumia muda kufundisha, mtumishi alifundisha somo zuri sana, akatoa mfano mzuri. Kwa mfano hapa tunatafuta shina labda ya ndoa yako, tuseme mtu mume na mke, mtu mume na mke. Tuliona pale watu wawili wote hawa ni shina na mti, ni shina na nini? Na mti. Mke na mume ni shina na mti, lakini sio tawi. Sio nini? Sio tawi. Sasa mtumishi aliuliza swali siku moja, limekaa kichwani, yaani nimezunguka roho nikilala liko hivi, nikilala liko hivi, nikasikia ujumbe ni mkubwa sana.
Sasa mtumishi nasema nimuombe, nenda katoe ka kitabu kidogo tugawie watu. Tugawie watu. Vinginevyo hata tuelewa. Na mimi nimesema nitaidhinisha hela za kwenye huduma za kutoa vitabu. Kale ka kipande tu wapate wale ambao meza yao ya yajayo yatokana na Mungu ni hapa, wapate kile kitabu. Meza ambao wanakaa kwamba yatokana na Mungu meza yao ni hapa, wapate kile nini? Kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa unayo yaona, unayoyasikia. Sasa mtumishi aliposema mfano wa mke na mume, sasa nikawa naangalia pale, shina ni nani, mti ni nani? Na wote wasema shina ni mume, kwa sababu si anaanzaga ndio anaanzaga kwenda kuchokoza, wewe nakuzimikia, si ndio? Au na wanawake, lakini siku hizi nao wameanza nao siku hizi. Lakini asili ya Mwafrika na asili ya Mtanzania halisi, mume ndiye anaanzaga kupeleka nini? Kutabiri kwamba ni wa kwake, si ndio? Ule ni unabii, akisema nitaoa au utazaa watoto, si ndio? Na ama anapoingia ingie sasa, na yeye anajua kabisa amekuja kuzaa watoto, alafu anaanza kuangalia, anatabiri matumizi ya watoto yatakuwaje, mipango na matumizi ya watoto itakuwaje. Ndio maana mama akija hapo, ndio benki ili yao umeshatabiri hapo utazaa watoto, una unabii wako kabisa, kwa sura hii na mikono hii na mwendo huu atakuwa ni wa kwangu, tutazaa watoto. Ina maana tutapata matawi. Tutapata matawi. Sasa baba anaonekana ndio, lakini baba asingepata mawazo ya kusema za watoto kama asingeona ardhi, maana yake mwanamke ni ardhi, na hamna shina isiyokuwa na nini? Ardhi. Sasa hapa haiongelei ardhi, haichimbwi ardhi, haikatwi mti, inakatwa nini? Tawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati naenda kutafakari ujumbe wake wa siku ile, alafu kama kutoka fulani hivi kwa sababu ni mzito, alafu kanipa kazi nikaenda juzi Jumapili nikakimbizwa. Sasa maana naweza nikakimbizwa endelee na ujumbe wake, alafu piga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakualika Jumanne usiache kuja kusikiliza ujumbe, kwa sababu nimeona ndoto yako inaenda kutimia kupitia ujumbe huu, wanaokwenda kuelewa. Sasa alipofika time kwamba mume wake anasumbuka sana wakati anaanza kuplay part ya kuingia kwenye ardhi kuwa shina. Haleluya. Hii ni ardhi nipate kuwa nini? Shina. Anatumia nguvu nyingi sana. Sasa na mimi ndo nikatoa mfano nikasema mimi mwenyewe ndo kiboko nitoa nguvu nyingi sana. Kwa sababu niliazima mpaka magari ya wengine najifanya yote ni ya kwangu, nilikubaliki kwenye ile familia. Bwana asifiwe. Lakini nishaona ndoto hapa zinakutimia. Lakini nikiangalia hiyo ndoto nikasema juzi hapo nikapata ufunuo. Hii ndoto ilikuwa sio kwangu, ndoto alikuwa ni baba yangu. Kwa sababu alinikimbiza kisirisiri kuleta kwenye mkoa, akanileta akanitoa mkoa huu ndio utakuwa baraka zako. Kwa hiyo ndio alitaka na mke nipate kule kule. Kwa hiyo ndoto ilikuwa nini? Baba yangu. Kwa hiyo ndoto ya kwenda baba alikuwa ile kuwa shina na baba alikuwa nayo ili mimi niwe nini? Tawi. Sasa mimi nishapata tawi, nishakuwa tawi, nishapata tunda, na mimi nimeanzisha nini? Shina. Haleluya. Shina. Sasa Mungu anaangalia nini? Tawi. Sasa nikawa naangalia mtumishi alichosema. Mwanamke anaposumbuka mpaka kupata, anapokuja anaweka kinara tulia, na atakasumbukiwe tayari. Si ndio? Si ndio? Wale ambao kuwepo na tunakwenda somo lile, na tunakwenda kutoka hapo pate kwa twenda. Mwanamke anaposhaingiza mwanamke kwenye sema kwenye gamba. Si ndio? Kama tia mpira hapa, si ndio? Sasa unatulia na upige ufanye ufanyayo. Sasa ndipo hapo ile usumbufu unarudi kwa wao ambao umeletwa mle ndani. Haleluya. Sasa ile ardhi unasumbuka sasa, au mwanamke anamsumbukia yule ambaye mko naye kumfanyia mema. Sasa tukagundua siku ile baadaye naomba, tukagundua wanawake wengi hawatolewi hauti, Hawapewi zawadi kwa sababu na wenyewe wamebweteka. Hawakuingia tena kwenye nafasi kwamba huyu kama alisumbuka kipindi kile, anafuata mpaka saa 7, anakuja mpaka saa 4, amebeba chips kwenye mfuko, mara kapata kakuku, mara si nini, mara usingizi sipati, nikinywa maji na kuona. Wewe alipomleta wako ulifanya hayo? Mtu aliongea uongo wote. Nikilala usiku, yani moyo wangu wote yani umezimika kwako, bila wewe sitaweza kuishi. Haleluya. Haleluya. Sasa ulipokuja kwako, ule unabii aliposema moyo wangu wote bila wewe siwezi kuishi, uliendelea kutengeneza huo upendo, moyo wako upate kuishi? Au unaibweteka ukaanza kulala wewe, hey, mwisho huta moyo ambaye umehamia sehemu nyingine. Lakini yeye amesahau kwamba ana agano na wewe. Kama hajasema, subiri atasema. Subiri atafanyaje? Atasema. Baada ya kufarakana na mambo mengine, kulalamika, ukaanza kulalama, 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 ndipo anakuja mtu mmoja anaitwa Nabii Habakuki. Nataka kumalizia hapo. Nabii Habakuki. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, Nabii Habakuki sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Habakuki sura ya kwanza kwanza mstari wa kwanza unasema, ufunuo aliouona nabii Habakuki.
Ufunuo aliona nabii nini?
Habakuki.
Habakuki.
E Bwana, nilie hata lini?
E Bwana, nilie hata lini?
Wewe usitake kusikia?
Yaani anafunuliwa, anaona watu wanalia, anaona watu wa nini?
Wanalia
Wanalia, wanalalamika, wanateseka. Halafu wako majibu wamesema kwa nabii Habakuki, lakini anaona watu wanalia, wanateseka. Ehe.
na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Amen.
Haleluya. Sasa anaona watu wanafanya hivi na watu wanalia na wanalia, huku wanalizwa, watu wanaibiwa, na yeye analia, kwa nini udhalimu kwenye nchi, kwa nini kuna hivi na hivi na hivi?
Amen.
Sasa alikuwa ni nabii, alikuwa nini? Nabii. Ukienda mstari wa pili, sura ya pili, mstari wa nenda sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Sura ya pili kwanza mstari wa kwanza unasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, katika zamu yangu.
Mimi nitasimama. Yaani baadaye alikosa majibu, alikosa nini? Majibu.
Majibu.
Bwana kuangalia kulalamika hivi na hivi. Au akaona kulalamika. Anasema kumbe Mungu ndiye anamwambia mimi sasa niseme kwenye zamu yangu, niangalie atakasema nini? Niache kuangalia na kulalamika kwangu. Na wao wanaulia, acha nikae kwenye zamu yangu. Mwambie wewe kama baba umekaa kwenye zamu yako?
Wewe kama baba umekaa kwenye zamu yako, mama umekaa kwenye zamu yako?
Mama umekaa kwenye zamu yako? Je, mtumishi hapa au mwana wa mtumishi umekaa kwenye zamu yako?
Je, mtumishi au mwana wa mtumishi umekaa kwenye zamu yako?
Au unalalamika lalamika?
Au unalalamika lalamika tu?
Au unakaa vikao vya kusema kwa nini kwa nini?
Au unakaa vikao vya kusema kwa nini kwa nini?
Baada ya kukaa kuangalia Mungu kwa nini anafanya hiki?
Baada ya kukaa kuangalia kwa nini Mungu anafanya.
Labda anayefanya hiki ni kwa ajili yako wewe.
Amen.
Tuendelee.
Nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia.
Nitaangalia nione atakalo. Si haya anayolalamikiwa huko anasema sawa yapo, lakini ngoja niangalie Bwana anasema nini.
Niambia. Na jinsi nitakavyojibu.
Na jinsi atakavyo. Kumbe unaweza kukosea kwenye majibu.
Jibu.
Si ndio?
Amen.
Yaani ukakwambia au akakuuliza ukakosea nini? Kwenye majibu, ukakuta ushaondoa upendo, ushazalisha nini?
Kujibu.
Hasira.
Katika habari ya kulalamika kwangu
Katika habari ya kulalamika, huyo ni nabii mtumishi wa Mungu na yeye kashalalamika, mambo yanakuja huko kulalamika. Hapa nisije nikakosea, ngoja nitulie. Ngoja nifanyeje?
nitulie.
Tulie.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana.
Sikiliza, akasema. Wewe sikiliza, nabii si nini, mtumishi si nini nini, mambo na sasa haya mambo nayataka, andika ndoto hiyo, andika ndoto hiyo.
Hii. Ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Na hii ndoto usifiche fiche, itakapotokea iweke hiyo wazi, watu wapate kuielewa.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji maji.
Aisome kama nini? Kama maji.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Inatosha hapa. Haina budi kuja, itafanyaje?
Kawia.
Ila kwa Mungu kama hujakaa vizuri unakuta mambo hayaendi, hayachelewi. Kumbe kuna mahali hujatulia kusikiza Mungu anataka kuonyesha nini. Lalamika, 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 lalamika. Na amesema. Na ndipo nasema nakuta nikamwambia mtumishi na kwani ulishaona? Mimi nishaota zamani kwa mdogo.
Ninaendesha ndege. Sasa hata pikipiki huna. Ushaona maisha ya magumu, mimi nitaishi. Wewe hujafika huko Mungu, ina maana Mungu alikuwa ni mwongo.